Usiyekuwa na viwango. Zeruzeru toleo la mwisho. Haji zeruzeru toleo la mwisho. Koma, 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 koma. Kama ulivyokoma wakati mamako anakunya. Maana mamako mwenyewe anashangaa sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Sijui wako wapi waganga kienyeji jamani. Zeruzeru sio hapo shingo yake mnalikawiza kitu gani? Usiingie kwenye mambo ya mfumo ambao wananchi wamechefukwa. Usiingie Haji, umejiingiza mwenyewe. Zeruzeru una ngozi kwanza wewe mpaka jua bila, yani jua tu linakuendesha. Tafuta kwanza mafuta ya kwenye jua ndo uje usimame uongee. Unapiga mpaka hivi, unapiga kama nani? Tumesimama na wewe kipindi umefukuzwa Simba. Tumesimama, tumepiga sauti. Ukipata shida tunasimamaga na wewe msenge wewe kumara mama yako. Mbwa takataka kabisa wewe. Umeachika, unaachika, kila mwanamke anakuacha, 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 unavunuka mdomo, ukuingiza madole ya matako msenge wewe aje kumara mama yako. Mama yako tutamchamba, baba yako tutamchamba, wewe ni msenge baridi, umesababisha tuwachabe, tutawachamba kumanyoko. Mama yako kizazi kikaranika, kikaranika katoka wewe shetani, wewe mwenye sura ngozi ambayo imekaa kama ngozi ya kinyaa kumanyoko. Haji, funga choo chako cha mdomo na omba samaha. Omba msamaha haraka sana iwezekanavyo. Hata kama unajipendekeza katika kumtomba huyo Samia. Kumtomba mtombi hivyo, watu wamemtomba Samia, anatoga kumatuka mapipi. Samia anatoaga matako kama pipi, kila mtu anampa. Sio kuomba udiwani unataka mpaka kumtombe Samia ujipendekeze. No. Samia hatufai, Samia ni mbwa, ni takataka mavi. Muuaji huyo haramia. Hatutaki hata kumsikia. Na wewe umeshagia kwenye mfumo msenge wewe zeruzeru usiyekuwa na akili timamu. Eti hakuna kuandamana, mimi nasema sijui wewe unasema kama nani? Udiwani wenyewe hujapewa. Huyo Samia kumanya hajakukabidhi. Maana Samia ni maraya, malaya wa taifa changu doa ambaye amegawia kila mtu, hamna kiongozi ambaye hajamtomba Samia na kumfira. Ada na nyonya na vinembe na litoto lake, alinyonya kinembe ndio nani? Lingwajima lile mwanamke. Unaona alikuwa katombe tena pale pale. Msenge wewe kumanyoko. Ninachokwambia aje, omba msamaha haraka iwezekanavyo. Kipindi cha nyuma ulikuwa unakuja DM najipendekeza. Nikiona matako yako nachanganyikiwa, nikakwambia msenge ninakuheshimu. Nilikwambia ninakuheshimu msenge baridi. Yaani hakuna kitu ambacho nilisikia kinyaa. Eti kunaga matako yangu mitandaoni huko sio nachanganyikiwa, uchanganyikiwe msenge wewe. Hujui kama Zailisa ni mdogo wangu? Zailisa ni mdogo wangu na waliopita wote na waheshimu. Unaona matako yako unachanganyikiwa chikiwa kivipi wewe msenge wewe? Unataka mimi kuingiza dola na matako kumara mamako? Mimi na taipu zangu akina Rugumi msenge wewe kumara mamako. Koma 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 msenge baridi wewe. Nikakuheshimu nikajua una akili timamu. Yaani siku hivyo uniambia vile, oh nikikuona tu mimi, we mtoto nyoko nyoko kumara mama yako aje. Una mimi mtoto mimi, yani wewe wa kuanza kuligusa msenge wewe. Mdomo unanuka, ugizo dola la matako, ngozi yenyewe ilivyo zeru zeru kumanyoko aje. Jamani wananchi, tarehe 29 mwezi wa 10 ni kuvaa nguo za kijani, nguo za njano, ni kuvaa nguo za nyumbani mwe mix mix. Na kama inawezekana anzeni kuwavamia kipindi hiki cha uchaguzi. Ni vyepesi sana pale pale jukwaani kule eneo sani moja. Haji msenge baridi usitake kuleta mdomo wako wa kunuka maraya msenge. Usiye dinda. Wanawake wote wamekukimbia kumanyoko kibamia msenge nyoko wewe. Zeru, we zeruzeru Haji. We zeruzeru ambaye uwezi ukatomba mpaka uingizwe dole la matako. Umeingia kwenye mfumo nilikuwa nakutafuta hatari. Kumara mama yako. Haji una laana. Una laana. Kwanza ukuzaliwa hivyo. Ukuzaliwa hivyo. Mwenyezi Mungu alikulaani. Alilaani. Fikiria ndugu zako wote watoke na ngozi nzuri. Wewe utokwe na ngozi ya laana kweli. Mazeruzeru wote tunawapenda tunaheshimu, lakini wewe una laana. Haji. Ngoja nikwambie wewe msenge baridi wewe. Usiye dinda mpaka uingizwe bole la, nani dole la matako. We wakati Zailisa na kuingiza dole la matako akakukimbia, wanawake zako wote wamekukimbia, wamechoka kuingiza madole ya matako. Acha, acha, acha mambo ya taifa. Kuandamana ni wajibu kwa mujibu wa sheria.
Ngoja nikwambie Haji Msenge baridi, wewe hujawahi kupigia marufuku au kuonya mauaji, utekaji, nchi inaenda vipi? Hujawahi kuongea hata siku hii. Unaangalia faida yako kwa hicho Kimanara TV ili TRA na serikali wasikuingize kwenye mkenge. Una mdomo umejaa sijui nini vitu gani vyeupe vyeupe vimejazana mdomoni, unanuka mdomo kama choo cha Tandale. Ngoja nikwambie, koma. Kuandamana kuko pale pale. Simamisha majini, ingizwa dole la mkundu, ingizwa dole la matako. Kuandamana kuko pale pale tarehe 29 mwezi wa 10, wapenzi wangu. Huyu Haji kachanganyikiwa. Anatomba mpaka anatomba mbwa. Yaani wewe umeona bado unataka tena wanawake wadogo za wanawake zako na wataka watombe. Wakuingize dole la matako. Dada zao wamechoka kuingiza dole la matako. Ukawa unataka tena wadogo zao wakuingize dole la matako. Hivi una akili kweli? Eti leo unagombania unataka nini? Udiwani wa nyumba 10. Msenge we, kuma nyoko.
Hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini mko poa sana. Sasa kuna vitu vichache nataka kuongea na ninyi leo. Kwanza niwaondoe hofu watu ambao wanasema Bwana Nkobe siku hizi hatukuoni live au tayari asali. Hapana. Siwezi kulamba asali kwa sababu nina watoto wanaotaka kuikuta Tanzania salama kesho, kwa hiyo lazima niendelee kuongea na kile ambacho tayari nilishakiandaa kinaweza kufanywa na watu wengi sana. Leo tulisema live ziwe tofauti tofauti na mmeziona kwa Boke anafanya vizuri sana, anaendelea kwa Siasa ni Maisha. Na wengine wengine wanaendelea kuja wakifanya hivyo. Kwa hiyo huo sio mjadala, tutoke hapo. Jingine, mtawaona akina Haji Manara wengi sana, akina Haji Sunday Manara wengi sana wakuwakatisheni tamaa kwenye kile mnachokipambania. Watatokea watu wengi sana wakuwakatisheni tamaa, lakini mnachotakiwa kujua ni kwamba kile ambacho unataka kukifanya ukawa na hofu nacho ila bado ukafanya, huo ndio ujasiri wenyewe. Lakini kitu cha kuogopa sana kwenye maisha yako ni uoga wenyewe, ndio unaweza ukakufanya ukwame. Kwa hiyo niwaombeni, kile unachokiamini kwenye kupambania, kipambanie kwa nidhamu, busara na hekima ya hali ya juu kuweza kuyafikia yale unayohitaji kuyafikia. Huwa nawatolea mfano kwa kuonesha watu kama kina Lissu, kina Heche, nadhani wao wana maumivu makubwa sana ya majeraha ya serikali yetu tuliokuwepo nayo, lakini kuna hekima ya maneno na uzungumzaji wanaitumia kuweza kufikia kwenye mabadiliko wanaotamani kuyafikia. Sisi Watanzania pia tunaweza kuwa hivyo na tukafika pale. Tuwakumbushe tu hao wanaotutisha. Hakuna Mtanzania mmoja mwenye akili timamu anayehitaji kuona mabaya kwenye taifa lake. Hayupo, hayupo. Ila itatulazimu yaonekane hayo kama watataka yaonekane. Jeshi la polisi, angalieni mpo kwa ajili ya kina nani? Angalieni mpo kwa ajili ya kina nani? Kama mpo kwa ajili ya raia na mali zao, jiwekeni mbali na masuala ya siasa. Waangalieni Watanzania kama ndugu zenu, kama watoto zenu, kama dada zenu, kama kaka zenu, badala ya kutetea kikundi cha watu wachache mkawaacha maelfu kwa mamilioni ya Watanzania. Kama mtaamua kwamba hamna mpango na hayo maelfu ya Watanzania, ila mnawaangalia hawa wachache ambao wanafungua milija ya kula yenu, basi nyie mtakuwa wa kwanza kulaumiwa na vizazi 10 mpaka 20 vijavyo kuwa nyie ndiyo sababu ya hapa tulipofika. Vitisho havitawafikisha vitawafikisha kwenye kula yenu, lakini havitafikisha mustakabali mzuri wa taifa letu huko baadaye kwa sababu zenu. Sasa mimi niwaambie tu mashabiki zangu, nina mambo mengi kidogo yame bana sana kipindi hiki, kwa sababu ukiacha siasa tuna maisha mengine tunafanya. Lakini kuna watu wamenitumia message wengi sana, wananiambia blaza, umekomalia mambo ya siasa, mbona siku hizi utuletei mbolea na nini?
Na hapa ndo watu watajua kwa nini wanazungumzia kilimo, wanazungumzia upatikanaji wa ajira kutoka serikalini kupitia kilimo. Mimi ni mdau mkubwa sana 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 wa kilimo. Niwaambie tu wale ambao walikuwa wakichukua mbolea kwa Nkobe kipindi cha nyuma, nadhani wengi walikuwa na namba zangu na wanaendelea kuagiza, lakini niliwaambia toka mwanzo kwamba mbolea ambazo nazileta mimi huwa ninaagiza nje kiwandani kabisa. Kwa hiyo haziji kwa nyakati, yani kwa wingi ile, sijui niseme niweke hivyo. Ila zinavyokuja huwa nina wale ambao tayari wana namba zangu na ni wateja wangu wa siku nyingi huwa wanajua. Lakini kwa sasa hivi mzigo upo, labda kama wewe hukuwahi kuzingatia kutunza namba yangu, kufanya mawasiliano na mimi kipindi cha nyuma. Lakini kiuhalisia mzigo upo mwingi, ni nyie tu. Kama una uhitaji upo. Ngoja kwanza hapa niwaoneshe kwa uchache hapa. Mzigo upo. Kama unavyoona mzigo upo mwingi, kile maboksi hapo store kama yote. Kwa hiyo ni nyie tu kama labda mlikuwa hamjanitafuta, upo mwingi. Kwa hiyo kama unavyoona hizo ni box chache tu, nyingine zipo nyingi. Kwa hiyo ni nyie tu. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeelewana. Kile tunachokipigania tuendelee kukipigania kwa kasi. Wale wa mbolea nadhani nimewaonyesha zipo. Sema siku hizi huwa siongei sana kuhusu mbolea kwa sababu najua wengi wanajua namna gani watanipata. Sasa wabongo wengi wamezoea kwamba kuchukua zile ambazo kuna wahuni wale, kama wanavyosema Humphrey Polepole, kuna wahuni wazee wa kupiga sindano wa madumu, wanachomoa, wanavuta dawa, wanawajazia maji, alafu wanapata faida kubwa. Lakini mimi sipo hivyo, kwa heshima ambayo nimeitengeneza kwa watu wengi, wateja wangu na Watanzania wengi, huwa sitaki uhuni wa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana wanasubiri ikija ile original ambayo nimeagiza kabisa kutoka kiwandani, ndio huwa ninawauzia watu wangu. Kwa hivyo ndugu yangu uliyenitumia message na kusema kwamba siku hizi nimekalia siasa sifanye, nafanya kila kitu kinaendelea kwa wakati wake, lakini kipindi hiki uliofika wakati wa taifa, akili imekuwa kwenye taifa sana kuliko kitu kingine. Kwa hizo Super Grow zipo original, acheni kuhangaika na watu wanaowachanganyia maji. Mimi jinsi ninavyoipenda taifa langu la Tanzania ndivyo ninavyopenda Watanzania wenzangu, na siwezi kutaka muingie kwenye hasara. Kwa hivyo tuachane sasa na mbolea tena. Ninawaombeni, hakuna mtu mwingine atakayewatetea ila nyie wa Tanzania. Hakuna mtu mwingine atakayewatetea ila nyie wa Tanzania. Kwa hiyo ninawaombeni tuongeze upambanaji usiokuwa wa kawaida kwenye kulipambania taifa letu. Tuwe tuna hekima, sisi hatuendi vitani, japo wamiliki wa hizi mali hawawezi kubali kuwaachia taifa kiholela kwa sababu wana maslahi makubwa ambao wameshakuwa nayo. Na kitu kingine wajue, hatupo hapa kumchukia mtu yoyote wa CCM. Tupo kuuchukia mfumo. Hatutaki pesa tuletewe nyumbani, ili tunalirudia kila siku. Watanzania tuna akili timamu. Tuna uwezo wa kufanya kazi kwa majukumu yetu. Tuna uwezo wa kupambana sisi kama sisi, ila tunachokihitaji ni mifumo itakayoongeza njia kubwa ya ajira. Nimeona kuna vijana fulani wa Zanzibar alafu bahati mbaya sasa wana sura za kiume lakini wana mioyo ambayo sijui nihitaji, kwa sababu hata ya wanawake sasa hivi ni wapambanaji sana, hawako hivyo, unaona. Kwa hiyo inashangaza sana kuona mtoto wa kiume hajui kwamba serikali inaweza ikazalisha mifumo ya ajira. Niliwahi kusema kitu kimoja. Kuna nchi ambazo sasa hivi zinatafuta cheap labor kutoka Afrika na mataifa mengine. Kwa nini? Kwa sababu walishatengeneza mifumo mikubwa ya ajira mpaka hawana watu wa kuajiriwa kwenye shughuli ndogo ndogo. Na serikali yetu inaweza na ina fursa nyingi. Ili taifa halihitaji hata ma PhD kuliongoza. Linahitaji hekima na upendo tu mzuri kwa taifa. Basi. Ukishakuwa na upendo tu kwa taifa, una uwezo wa kuliongoza ile taifa kwa sababu lina kila kitu. Lina ardhi yenye rutuba, lina madini, lina kila kitu. Kwa hiyo ni kitendo cha kufungua hata vidude vidogo vidogo tu vitakavyokuwa vinaajiri vijana. Mmeona kuna taifa moja nilikuwa naliangalia sikukariri vizuri.
Limetengeneza mifumo mingi ya ajira, vijana wote wameajiriwa mpaka wanaobaki nyumbani wenye uvivu wa kuzaliwa. Unajua kuna watu wana uvivu wa asili wa kuzaliwa wa kutotaka kufanya kazi. Wamefikia hatua bidi waunde kikosi cha kwenda kuwakamata, kuwatengenezea ukakamavu ili waweze kufanya kazi. Sasa Tanzania ina vitu vingi. Juzi niliongelea swala moja tu la nani kwamba majimbo, kwa mfano kama mkoa wa Kagera nikasema una majimbo labda 10, wabunge watengeneze bunge lao la mkoa, wajadili ni namna gani wanaweza wakatengeneza ajira kwa vijana wa mkoa wao, kila mkoa ufanye hivyo. Pale niligusa kwenye sekta ya kilimo tu. Sasa hivi karibuni nitawaandalia sekta nyingine na ni kitu gani waweze kufanya, kwa sababu mimi huwa nikiongea huwa ninaongea kwa kuonesha namna gani ajira inaweza ikatengenezeka, na sio kwamba hawajui viongozi wa serikali, wanajua na wana akili timamu, wanajua vizuri, lakini hawana uzalendo na taifa. Kwa hivyo tunatafuta kiongozi atakayetutengenezea mifumo ya ajira, atakayetupa ramani ya kwamba tufanye hiki ili tujiajiri. Sio kwamba tunahitaji kiongozi wa kutuletea pesa nyumbani. Mungu awabariki sana watu wa Mborea, mnaweza mkanitumia message DM na nitawaambia mtapataje, lakini kwa wengine unaweza nani kule IG, Instagram ray_mondi_tz. Tutaendelea kupeana hivyo. Mungu awabariki sana.
Kuna taarifa ya kusikitisha kutoka mkoa wa Mbeya inayomhusu binti moja aliyefahamika kwa jina la Shailoz Mabula aliyetekwa siku kadhaa zilizopita na leo tarehe 18 mwezi wa 9 amekutwa akiwa ameuawa katika viwanja vya Nane Nane mkoa wa Mbeya. Haya matukio ya mauaji, matukio ya watu kutekwa, watu kupotea yamekuwa yakishamili katika taifa hili kwa sababu tu rais wa nchi hajaonesha userious wa haya mambo yanayoendelea kutokea katika taifa hili. Laiti kama Mheshimiwa Rais na vyombo vya ulinzi na usalama vingetoka hadharani na kuonesha userious kukemea alipopotea Soka na wenzie, pengine Mzee Ali Kibao asingetekwa katika taifa hili na kukutwa ameuawa Ununio. Laiti kama rais na vyombo vya ulinzi na usalama wangeonesha userious na kutoka kukemea kipindi alipouawa Mzee Ali Kibao, pengine leo hii Mdude Nyagali tungekuwa naye uraiani. Laiti kama Mheshimiwa Rais angeonesha userious ambao huwa anauonesha kwenye vilabu vya Simba na Yanga wa kununua magoli, huyu binti Shailoz Mabula leo hii asingekutwa ameuawa pale Nane Nane. Ndugu zangu, tuombe. Sisi sote ni Watanzania, iwe Muislamu, iwe Mkristo, uwe mwana Chadema, uwe mwana CCM, uwe sijui na dini gani, usiwe na dini, tuombe, tumuombee Mheshimiwa Rais, imjie ile fikra, umjie ule ubinadamu wa kuona hawa wanaopotea, wanaotekwa, wanaouawa ni binadamu kama ambavyo alivyo yeye, kama ambavyo nipo mimi, kama ambavyo yupo mtu yeyote yule katika taifa hili. Atoke hadharani akemee vitendo hivi viweze kukoma. Hawa wanaopotea sio ng'ombe, Shailoz sio mbuzi. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi wananishauri niache kuzungumza masuala ya siasa. Niko tayari kuacha, lakini siko tayari kuacha kama nitasikia kuna raia wa nchi hii ametekwa na kupotea na kuuawa. Sintakaa kimya. Mimi sintaomba barabara, sintaomba umeme, sintaomba maji. Mimi nitaomba uhai. Nataka Mheshimiwa Rais atoke hadharani atuhakikishie uhai sisi, kwa sababu aliyepewa mamlaka, mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu ni Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza katika taifa hili, wao wamekuwa wanatoa uhai wa binadamu wenzao. Na msifikiri mko sisi. Kwa mfano huyu mtoto aliyetekwa Shailoz ni mtoto wa mgombea ubunge Mbeya mjini, aliyekuwa mtiania ya kugombea ubunge Mbeya mjini, Mzee Mabula alishika nafasi ya pili. Mtoto wake amekutwa ameuawa, alitekwa, amekutwa ameuawa katika viwanja vya Nane Nane mkoa wa Mbeya.
Wana CCM hawako salama, wana Chadema hatuko salama, mwana ACT Wazalendo hauko salama, mwana Kafu, mwana Chauma hauko salama. Usiye na chama, usiyekuwa na interest na masuala ya siasa hauko salama. Ukiona kuna video zinapita kama hizi zinakemea masuala ya mauaji, utekaji, comment, pinga. Ukishindwa kuposti basi wewe support kivyovyote vile, mauaji, utekaji katika taifa hili vikome. Naombeni sana ndugu zangu, hawa wanaopotea sio mbuzi, sio ng'ombe, ni watu. Ameniuma Mdude Nyagali, ameniuma Soka, ameniuma Mzee Kibao, wameniuma kina Alphonse Mawazo, wameniuma kina Beni Sanane, wameniuma kina Azory Gwanda, wameniuma kina Tundu Lissu waliopigwa risasi katika viwanja vya Bunge, wameniuma watu wengi ambao wamepotea katika taifa hili. Na leo pia nimekuja kuumia niliposikia taarifa ya binti Shairoz, ana umri mdogo sana, miaka 21, ametekwa, amekutwa ameuawa pale Nane Nane Mbeya. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana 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 sana, toka hadharani, kemea vitendo hivi. Hawa wasiojulikana wanapata kiburi kwa sababu nyie wakuu wa nchi hamkemei. Yaani mnatoka tu hadharani mnaongea bla bla. Mheshimiwa Tulia Ackson anasema kuna watu wanajiteka wao wenyewe. Kirahisi rahisi tu. Anasema labda kuna mtu anaweza akawa amesikia Zambia kuna maisha mazuri, lakini akawa hana uhakika kwamba huko kuna maisha mazuri, akaondoka kimya kimya bila kuaga ndugu zake, akaenda kuangalia kama je kweli Zambia kuna maisha mazuri, alafu baadaye akarudi. Kina Mdude Nyagali hawajaenda Zambia, Ali Kibao hajaenda Zambia. Mheshimiwa Tulia Ackson, hebu wale machifu mnaokwenda kwenye mikutano ya Tulia, mnaokwenda kwenye mikutano ya CCM, mnakwenda kwenye mikutano ya Mheshimiwa Rais, mwambieni Rais akemee vitendo hivi vya watu kuuawa, lakini pia na nyie kupitia imani zenu kemeeni vitendo hivi vya watu kutekwa na kupotea katika taifa hili. Hawa wanaopotea sio mbuzi. Hizi damu ambazo leo hizi zinamwagika katika taifa hili, ipo siku tutakwenda kudaiwa kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu hajakupa ububu, amekupa masikio, amekupa macho, amekupa mdomo na unazungumza, basi kemea uwezavyo na msiogope. Katika amri 10 za Mungu, amri ya 5 inasema usiue. Kwa unavokemea masuala ya utekaji, watu kupotea, watu kuteswa katika taifa hili, ni kutimiza amri ya 5 ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema usiue na wala sio dhambi. Usiogope kutekwa, usiogope kuuawa. Kemea bila kujali ni nini kitakukuta. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kila la heri.
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo nitaenda huko. Hata passport inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya, si? Aha. Now let me start looking for Tanzanian buddies. Watu tunaweza kuendana kwenye sekta ya wenda wazimu.
Zangu wa Tanzania, baada ya Oktoba, niwe hai niwe nimekufa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini nilikuwa naomba baada ya Oktoba hawa wafuatao watafutwe, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa njia yoyote ile, waambiwe warudi nyumbani kwao. Kaka yetu Roma maarufu kama Roma Mkatoliki arudi nyumbani kwao. Ndugu yetu mchungaji mwanamapinduzi arudi nyumbani kwao. Kipekee dada yetu, dada wa taifa Apate uhuru wa kurudi nyumbani kwao. Lakini pia dada yetu mdogo Recho arudi nyumbani kwao. Hapa ni nyumbani kwao, waje wawekeze nyumbani kwao, waje wafurahie rasilimali za nyumbani kwao, waje wapande mlima Kilimanjaro, washuke, waje waende Ngorongoro. Hapa ni kwao, kama ambavyo tumezaliwa sisi, kama ambavyo wamezaliwa viongozi, ndivyo nao wamezaliwa hapa, wana haki na hapa. Ardhi hii nzuri ni ya kwao.
Salam guys, we are cruising nicely. Naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Wana wa suluhu watafuta suluhu.
Unanitumia message kila mara kwamba jitokeze kupiga kura. Wewe unajua unamtumia nani hiyo message? Na kwa nini unanisumbua mimi kila mara, kila mara message, kila mara SMS? Najua hata nimepigiwa na mtu, kuna biashara natakiwa tukafanye. Najua labda kuna mtu kuna kitu anahitaji nimpe, nimuuzie. Najua kwamba kuna issue ya maana kuja kuangalia message, jitokeze kupiga kura, jitokeze kupiga kura. Tuheshimiane. Kwanza namba yangu nani amekupa? Unatumia namba yangu vibaya. Eh? Unajua mimi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu nina haki ya kukushtaki. Usinitumie message ambazo sizipendi, ambazo sizitaki. Hao wagombea unaosema kwamba nikawapigie kura, muda wote mimi nateseka, muda wote mimi nahangaika na shida zangu. Mgombea gani amenisaidia? Na kwa nini usitume message kwamba njoo uchukue bima ya matibabu? Nchi nzima. Huu unatibiwa kila mahali, njoo uchukue bima. Kwa nini iwe kwamba ni kila mara ni kura, kila mara nikapiga kura ili weje? Tuheshimiane. Alafu sikia, nitakushtaki mimi kwa sababu naona unatumia laini yangu vibaya. Simu nimenunua mimi, vocha naweka mimi, laini nimesajili mimi, kila kitu najihangaikia mimi mwenyewe, kuchajisha nachajisha mimi, hata chaji kiungua mninunulii. Alafu mnaniambia kwamba mimi nikapiga kura kila mara, message kapiga kura ili weje? Na nimekuambia nina mpango mimi wa kupiga kura, nimekuambia nina huo mpango. Kwa hiyo tusisumbuane, futa namba yangu. Usio unanitumia message kila mara unanisumbua kila mara, kapige kura, kapige kura, nampigia nani na ili iweje?
Jamani, nimeposti video kuhusu mama, watu wanaanza oh, usimwongelee mama, oh, usimweke mama mitandaoni, oh, mpaka mmefika hapo kafanya mengi. Jamani, jamani, sio kwamba mimi napenda nimwongelee hapa, isipokuwa amebadilika. Kipindi yupo anko na sasa hivi mama amebadilika. Mona, mama amebadilika. Yaani hivi juzi juzi, kwanza kwa taarifa yenu, mpaka hivi ninavyoongea na nyie, kaka yetu sisi wenyewe mnamjua, Blaza Chapchapu hayupo nyumbani Kahama. Kwa nibaki mimi, umeona, na ndugu zangu wengine. Juzi tu anatuambia kwamba jamani, si mnajua tarehe 29 kuna harusi kule kwa ndugu zetu wale wa kule. Anatuambia kwamba kule mfate moja tu, swala la kura, mwende kule, mkifika kule mle muondoke. Wamejipanga kwenye masuala ya ulinzi na usalama, wanakamati. Kama mtaki kishindo, mnakula mpunga, mnaondoka. Kaambia kwa hiyo hatuchezi hata Amanda. Akasema hakuna mambo ya madisco disco. Jamani, mamangu amebadilika, amebadilika. Nyie hamuishi na mimi. Nyie mnasema oh, sio na nini, mnakaa na sisi nyumbani, mnakaa na sisi.
Hello Tanzania, leo asubuhi nilivyoamka nimekutana na clip moja ya polisi wakimpiga raia pale mahakamani, kipigo cha mwizi. Sasa najaribu kutafakari staili ile ya upigaji waliokuwa wakimpiga yule bwana asiyekuwa na hatia na staili ile waliotumia kumpiga yule mwizi wa parachichi, wale wanawake mliowakamata, kuna utofauti gani? Ni utofauti gani?
Mliipima afya ya huyu mliyekuwa mnampiga kwanza kabla ya kumpiga kipigo cha namna ile? Hapana. Wale waliompiga mtu aliyeiba parachichi hawakumpima pia afya yule bwana, na walikuwa wanampiga kipigo cha hivi hivi same same na akafa. Lakini wale mmewakamata. Wale mmewakamata na nyie tuwafanyeje? Mimi nashindwa kuelewa huwa mnapata wapi hasira ya kiasi cha kumpiga raia wa kawaida mkiwa zaidi ya 10. Yaani pale mmetuonyesha hata jinsi watu wanavyokufa wengine. Watu karibia 6 7 mnamshambulia kwa virungu vigumu kama vile binadamu mmoja Mtanzania mwenzenu hadharani. Yaani mmejiamini kwa kiasi gani kwamba mnaweza mkatoa hata uhai wa mtu hadharani? Hii hasira mnaipata wapi? Mnawatetea wanasiasa wanaokula mabilioni ya pesa, nyewe mnalipwa laki 500, laki 4, au hasira za hao waajiri wenu ndio mnazileta kwa raia? Nyinyi ni Watanzania kweli au mmekodiwa ni masenali kutoka nchi nyingine? Sidhani kama kuna askari wa Tanzania ambaye yeye jukumu lake ni kulinda usalama wa raia na mali zake anaweza akawa katili kiasi kile. Sidhani. Kumpiga raia asiyekuwa na silaha kwa kipigo cha namna ile, nyie sio polisi niliyokuwa nawajua zamani. Sio labda huko kwenye mafunzo ya polisi huko JKT sijui CPP wapi huko, mtakuwa kuna namna mmebadilishiwa namna ya ufundishaji. Mbona yule mnaweza mkamkamata mkamfunga pingu tu mkampeleka akakaa roka hapo hata siku mbili akatoka, kuliko kumpiga mbele ya raia. Tena raia wanatangaza polisi wanaua, polisi wanaua. Ni sifa hiyo kweli? Hiyo ni sifa? Mtu hana hata kiwembe mkononi. Polisi mkumbuke, mna ndugu mitaani, mna raia, yani nyie na raia mnaishi pamoja. Ukatili huu mnaofanya kwa ajili ya kuwabeba wanasiasa, aisee, mnakosea sana. Hii kitu nimeiangalia kama mara tatu nairudia. Nikaanza kujiuliza, hawa ndo wale polisi ambao zamani walikuwa wakitu escort kwenye mabasi tuna fly tuko na escort? Hawa ndo wale polisi ambao ulikuwa ukionewa unaweza ukawakimbilia kusema fulani ananionea? Au nyie wa sasa hivi ni wapi? Sitegemei kuona tuna taifa la namna hii. Mtu akifanya kosa kama mtu kamoja, yani, au ndo mnasema kwamba mnatoa mfano kwamba wengine siku wakisema wanaandamana washindwe. Hiki mnachokifanya ndio mnatengeneza sumu mbaya kwa raia mpaka waje wafanye machafuko kama tunayoona Nepal, kitu ambacho hatutaki kitokee kwenye taifa letu. Hatutamani kuona taifa la wastaarabu kama hili, ambalo watu wengi wanatoroka kwenye nchi zao wanakuja kukaa hapa kuitafuta amani na ustaarabu tuliokuwa nao. Tuanze kuona kuna watu wachache kwa manufaa yao wanalichafua. Huku ni kulichafua. Kila mtu unampiga kama ngoma, unapiga kama katili. Jamani, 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 nyie. Hebu iangalieni hii video kwa uzuri. Iangalieni video kwa uzuri. Nimesikitika sana kuona polisi mna akili za namna hii. Hizi sio akili, huu sio uwezo wa kufikiri. Sasa wale waliomuua yule aliyeiba parachichi mnawakamata wa nini? Kwa sababu kipigo walichokuwa nakipiga wale na hiki mnachokipiga nyinyi ni kile kile. Kwa sababu za kijinga kabisa. Tumetumwa tufanye hivyo. Nyie mazombi mnatumwa tumwa tu kufanya hivyo. Hamjui kwamba kazi yenu nyinyi ni kukamata. Kama mmemsukuma toka kwenye mlango wa mahakama akashindwa, kamata, tia pingu, weka ndani, aje atolewe kwa dhamana, ndugu zake walipe faini. Watu watajifunza. Lakini vile unampiga vile hadharani, umemjaza tu chuki na chuki kaondoka nayo. Akifika huko akaja akawa ni mtu katili, baadaye mtasemaje? Akafanya vitu vya ajabu, mtafanyaje? Chungeni, chungeni kutengeneza sumu ambazo hamtapata maziwa ya kuzitoa kwenye vifua vya Watanzania. Hawa mnaowaona kama nyumbu hawa, siku hawa nyumbu wakikata mtego uliowakamata miguuni, haki ya Mungu mtalia na kusaga meno. Bado mna nafasi ya kurudisha imani yenu kwa raia. Uzuri wa Tanzania ni watu wanasamea. Mnaona akina Polepole walikuwa wanatamba kule zamani, lakini wamekuja wameongea na Watanzania kidogo, wamewasamea na wanawapenda. Tanzania ndivyo tumeumbwa. Mnayo nafasi ya kutengeneza na Watanzania, ila mkiendelea kuwaona nyumbu hawa watu, Siku nyumbu wakikata mtego hawa, hamtakaa msahau. Pole sana ndugu yangu uliyepigwa, pole sana Tanzania. Mungu awabariki sana.
Hivi Mheshimiwa Samia, hatuwezi tukabadilisha ile barabara kipande tu kile kidogo cha kutoka airport sawa kwenda mjini, tukatengeneza metro, yani vile vituo vya mwendokasi tukabadilisha tukafanya ikawa metro, ama pia tukatanua ile barabara, angalau upande mmoja barabara tano ziende, upande mwingine barabara tano, sababu barabara ile ni pana, sawa. Mheshimiwa Rais Samia, tuwezi kufanya hivyo, tukawa pia hata na express, lakini pia tukafunga ma digital screen ile barabara kwenye kila junction, kwenye ma flyover wapi, zikadesigniwa screen kali nzuri kwa ajili ya matangazo, yani ili kwamba kuficha hata aibu yale marais wanaokuja, viongozi wanaokuja wakipita ile barabara. Basi kama itabaki vile vile, Mheshimiwa Rais Samia, nikusi vile vituo vya mwendokasi hauwezi kubadilisha vikatengenezwa vingine ambavyo vina mvuto zaidi? Lakini kwenye kutanua barabara, Mheshimiwa Rais Samia, hebu fikiria ile barabara ya kutanuliwa barabara mbili kwenda kurudi, hapana, sio kweli.
Hello Watanzania, kwa mnaonifahamu mnanijua, kwa sio nifahamu ni mimi, na zaidi tuendelee kufahamiana kwa mbele. Mara mwisho nilikuja kwa ajili ya kutoa ushauri kwa dada yetu Mange Kimambi. Nashukuru na naamini ushauri ulifika na naamini ataifanyia kazi na tutakwenda pamoja kama jamii iliyotukuka yenye kuhakikisha tunalinda misingi, desturi na tamaduni zetu kama Watanzania walio wamoja licha ya tofauti zetu za kiitikadi na mitazamo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo. Zaidi leo nakuja kwenu nikiwa na jambo moja juu ya ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu mpendwa, jemedari na msimamizi mkuu, mwanadiplomasia mahiri, ndugu yetu Humphrey Polepole. Humphrey Polepole tunampenda katika namna anavyojipambanua hasa katika mambo mbalimbali yanayohusu taifa letu, mengine ya kidiplomasia, mengine ya kiuchumi na katika mazingira namna hiyo. Lakini zaidi kumejitokeza sitofahamu hasa baada yeye kwa ridhaa yake kuamua kujiuzulu katika nafasi aliyokuwa nayo ya mwisho. Siwezi kusema ni ya mwisho in such kwa sababu tujui bado mbele Mungu amempangia nini, lakini katika nyakati kama hizi tunasema ndivyo hapo alikofika, ila mbele hatujui ataenda wapi zaidi, kwa sababu maandalio ya moyo ya mwanadamu, ila jawabu la kila jambo analopanga mwanadamu ni mwenyewe Muumba aliyetuumba ndiye anajua kila jambo. Katika nyakati kama hizi tunazopita za uchaguzi, niseme tu kwamba mengi yanaibuka na wengi pia huibuka. Sasa hasa wanaoibuka wanaibuka na mambo mengi sana. Watanzania tuna hulka moja ya kuona kila anayeibuka basi ni jemedari, ni mpambanaji na anaweza kawa na mawazo tofauti na chanya. Lakini na binafsi nahitaji ni tofauti kidogo na ninyi, ya kwamba sio kila jemedari anayeibuka au kuinuka anakuwa na nia thabiti na Watanzania. Kwa hiyo tujaribu kujenga hulka ya kuchambua na kudadavua kila hoja anayokuja nayo yule anayeinuka na kusema hiki na kile. Tusiwe tu watu kupokea na kupiga makofi na kusema hiki ni sahihi. Kuna wengine watainuka wasiokuwa na nia njema na watatuelekeza katika njia isiyokuwa salama kwa taifa letu. Ndugu yangu Humphrey Polepole kwa uwezo wake na umahiri alionao, binafsi namkubali sana. Ni mwanadiplomasia mzuri, amehudumu katika serikali na pia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na amekuwa senior na ni senior mzuri tu. Ila kwa leo nitamchambua katika hoja kuu mbili. Ya kwanza ni mvutano wake kati yake yeye na Mheshimiwa Rostam Aziz. Tumeona hiki na kile, kaibuka na mambo mengi Wamevutana, kasema hivi, kasema vile. Karibuni pia Mheshimiwa Rostam Aziz na ikaja na ikajibu zile tuhuma, na tulikuwa tunasubiri mheshimiwa aseme ili tu balance sasa story kwamba kipi ni kipi, nani anamaanisha nini na kwa nini. Mheshimiwa Rostam anaongelea mambo mawili, binafsi namuelewa katika hilo. Anasema zile hisa yeye kama Mtanzania hakuzinunulia Tanzania, amezinunua kwenye soko la hisa nje ya nchi. Maanake zile kampuni iliyokuwa na hisa ndani ndio ikawa inauza kule nje, yeye kaenda kununua kule. La kwanza. La pili, lazima tuone huu madhubuti, umahiri na maamuzi hayo. Cha kwanza, Rostam ni Mtanzania halali na halisi. Anaona ni wazi hisa za kampuni ya nje iliyokuja kuwekeza ndani inaziuza katika soko la hisa, hasa ile ya makaa ya mawe ile ya kusini, soko la hisa la Australia, ile kampuni inauza, akaenda kanunua. Na anaenda mbali zaidi, anasema hata uzalishaji hajaanza, lakini zaidi anasema kwamba sio yeye tu ndio mwenye kampuni pale, kuna kampuni ziko nyingi sana pale. Lakini nakuja kwako ndugu yangu Polepole na swali kidogo tu kama kakaangu. Kabla Rostam kulikuwa na kampuni ya nje iliyowekeza pale, hatukusikia ukitoa sauti juu ya unyonyaji, juu ya hata uendeshaji, juu ya hata metric tons zinazoweza kuzalishwa pale. Hoja inakuja baada ya Rostam kununua. Sasa Watanzania lazima tujiulize, kati ya Polepole aliyenyamaza kipindi hayo makaa ya mawe au huo mgodi unamilikiwa na wa nje, na huyu Polepole aliyeibuka kipindi ya makaa mawe yanamilikiwa na Mtanzania, anamiliki sehemu za hisa katika yale makaa mawe, yupi bora? Yupi bora? Sababu Mheshimiwa Rostam ni Mtanzania, kama ni uwekezaji ni wa Kitanzania, uzalishaji utakaofanyika pale una tija kuu tatu ambazo Watanzania wazione. Cha kwanza, kwa sababu ni mzalendo na ni mzao, atahakikisha, na naamini hilo lipo wazi, kuna Watanzania wako pale wamepata ajira pale. Lakini pili, uimarishaji wa uchumi kwa maana ulipaji wa kodi. Lakini tatu ni ustahimilivu wa uchumi wa nchi kwa siku zijazo, in case akianza kuzalisha pale. Sasa nongwa inakuja wapi? Nongwa inakuja wapi? Nahitaji kujua kwa nini kipindi hicho namilikiwa na mwekezaji kutoka nje huku tuambia. Sasa alivyomiliki Rostam ndo umeibuka. Kuna hoja anasisitiza, Watanzania lazima tuondokane na hii roho ya mwenzetu kipata au yuko tofauti na sisi, inakuwa nongwa. Mgeni hamna shida, ila sisi hata jirani yako tu akikuzidi kipato, kesho umesikia duka lake limeungua, wewe unafurahi. Hilo ni mbaya, hilo ni mbaya. Tusipende kuwa na hali ya aina moja. Yaani unaomba aliyekujua ashuke awe kama wewe. Hatuwezi kuendelea. Tunaishi katika jamii ambayo tunategemeana na hatuwezi kulingana kama vidole hivi. Moja itakuwa fupi, nyingine ndefu, nyingine ndefu zaidi, hivyo. Sasa tujenge hulka ya kujiamini kwanza sisi kama Watanzania. La kwanza. La pili, tuamini kwamba na sisi tunaweza. Lakini la tatu, tujenge upendo miongoni mwetu. Tuondekane na hii chuki ambapo tukiona Mtanzania yote anainuka basi inakuwa ni shida miongoni mwetu na tunaanza kupiga vita. Na ukiangalia dhamiri hasa ya moyo ni kwamba turudi pale tulipo chini. Hii si sawa hata kidogo, haitujengi na wala haituweki sehemu salama. Hoja ya pili kwenye hilo ulijibu hivi karibuni, umedai na kusema, alisema Mheshimiwa Rostam kwamba Magufuli mwenyewe ndiye alimuita, wewe unasema kuna utaratibu ulifanyika wa yeye kuja. Sasa mimi niseme katika hili, shahidi kwenye hili ni Mungu. Aidha Magufuli aliita kwa simu au unakataa, kuna utaratibu mwingine ulifanyika. Shahidi ni Mungu, sio wewe wala mtu mwingine yeyote, kwa sababu ambaye mnamzungumzia tayari hayupo, is no more, amepumzika salama, hawezi kuinuka na kuja kutuambia kwamba sasa Ilikuwa hivi anachokisema Mheshimiwa Rostam na anachokisema Polepole, ukweli ni huu, haipo hiyo. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuvutana kwenye hilo. Sote ni Watanzania, tupendane kwa moyo wa dhati. Utanijibu swali langu, kwa nini umeibuka baada ya Mtanzania kuwekeza hisa zake katika huo mgodi? Na pia utatuambia Watanzania kwa nini ulinyamaza kimya kabla ya Mtanzania kuwekeza au kununua hisa za huo mgodi. Kwa hiyo hilo tulifunge. Ajenda ya pili ni kuhusu uchaguzi. Mheshimiwa Polepole, wewe umekuwa miongoni mwa senior executives, kwa maana ya viongozi wakubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na unathibitisha wazi hadi sasa kwamba wewe ni mwanamapinduzi halisia, na mimi nakubaliana sana na wewe, sipingi hoja yako hata moja. Lakini swali langu najiuliza, kwa nini sasa Polepole, kwa nini sasa? Ulijua wazi kipindi hupo ndani ya serikali kama balozi au katika nafasi mbalimbali ulizoshika huko nyuma kwamba 2025 tungekuwa na uchaguzi. Ulikuwa wapi kuinuka na kuwaeleza Watanzania huu utaratibu unaotueleza sasa? Yaani ni sawa na mwanafunzi anayejua ana mtihani wa mwisho, alafu mtihani umekaribia, ndio anamwambia mwalimu, hapana, mimi huu mtihani sikai kuufanya, turudi unifundishe topic 1 2 3. Uliwahi kuona hiyo wapi brother? Huu ni muda wa uchaguzi. Ungekuwa na nia njema ya taifa hili, ungetoka hapo awali ukatuambia haya unaotuambia sasa. Yaani hii ni sawa na mpo katikati ya bahari, mko ndani ya meli, alafu bahati mbaya wewe unachungulia unaona kuna kishimo kinaingiza maji, alafu unatuambia tusimamishe meli, tuzibe ile shimo ndo tufike ng'ambo. Tukizama tujikongoje tufike ng'ambo. Baada ya hapo tufanye maboresho. La kwanza. La pili, naona unapaza sauti na kusema sana kwamba utawachukulia Watanzania watu wa ajabu kama wataenda kwenye uchaguzi bila maridhiano. Pole pole ndugu yangu, nani aliyokuambia kwamba maridhiano yana mwisho? Nini maana ya maridhiano? Kwa nini wanadamu wanaridhiana? Mazingira ya kimahitaji na nyakati ndio wanaleta nini? Maridhiano. Na nyakati huja na hubadilika. Hata ukisema tufanye maridhiano sasa, bado uko mbele tutahitaji tena nini? Maridhiano. Kwa hiyo inamaanisha this is not, yani it's so final. It's so final. Tumalize uchaguzi, tuendelee na maridhiano. Ili kama barabara ilikuwa na njia mbili, umeona inasababisha foleni, tunakaa mezani, tunakuza tena barabara, utaanza njia nne itaongeza, lakini haimaanishi tukiza njia nne hizo bado foleni itakuwa. Kuna miaka ijayo huko mbele itakuwa tena kushonana, mtasema jamani tuikuze iwe zaidi ya njia 6 mpaka 8. Kwa hiyo ni swala endelevu. Usihitaji kuaminisha Watanzania kwamba bila kufanya hiki basi hakitowezekana. Itawezekana na inawezekana pia. Kwa hiyo ondokana na hii dhana. Zaidi nilimsikiliza mzee wetu alisema wazi uhitaji au uwepo wa nafasi ya Mama Samia kwa awamu hii ya pili, na wakaeleza vizuri sana wazi kabisa. Lakini wanadamu huishi kwa utamaduni na desturi. Tamaduni na desturi hizo ndio huishi kanuni tulizo nazo. Sasa kama huo utamaduni na desturi hupo na watu wamekuwa ukiuishi huo utamaduni, why leo hii ndio iwe hoja kwa huyu Mama Samia? Mimi ni kuombe ndugu yangu, lakini pili ni waombe umma wa Tanzania tuhakikishe tunajisimamia sisi kama sisi, vinginevyo tutatumika vibaya. Kwa nini? Katika historia, kwa mara ya kwanza historia ya nchi inamaanisha ndio rais wa kwanza Mwenye jinsia K anasimama. Kwanza tukiwa tujipongeze la kwanza, lakini la pili tumjenge. Hii nataka niseme na kina mama wa Kitanzania. Simameni, mumsimamie na mumpambanie Samia kwa moyo mmoja. Samia anaenda kuweka historia ambayo inaweza ikachukua, hata ingechukua miaka 100 asitokee mwanamke mwingine, lakini hiyo historia inaweza isifutike katika historia ya nchi yetu. Ni uthubutu wa hali ya juu kupata kiongozi mwanamama anasimama pale kama rais wa nchi wa kwanza, hatujawahi pata. Haijalishi kumekuwa na mapungufu gani, lakini tunapaswa kumjenga katika mazingira ya kuhakikisha tunatengeneza basement yenye jinsia sawa, iko siku moja itoe wanawake wengine mahiri kama yeye, wajifunze katika njia hii. Hii hali tunaofanya kumshambulia, na ndio maana nilimwambia dada yangu Mama Mange Kimambi kwamba hii si sawa. Hii si nini? Si sawa. Kwa nini huyu? Tusimame tuhakikishe tunalinda misingi ya utawala bora, la kwanza, lakini la pili usawa wa kijinsia, ili kesho na kesho kutwa hata kina mama wengine mahiri wasipate udhaifu katika kusimamia hii nafasi. Hali hii tunaendelea nayo kumpiga maneno na madomo si sawa, si sawa. Nikuombe ndugu yangu, polepole, uchaguzi utafanyika, rais atapatikana na nchi itaenda mbele. Hoja zako ulizonazo baada ya uchaguzi lete mezani, tukae tuyajadili kama Watanzania, tuone kipi kinafaa, kipi tuanze nacho, kipi tusogeze mbele ili tuweze kwenda. Lakini sio nyakati kama hizi, sio nyakati kama hizi. Ni sana ndugu zetu pande wa pili waliosusia uchaguzi, si mngesusa toka zamani? Mnajua kabisa tunaenda kwenye uchaguzi 2025, lakini hivi zinafika tu ghafla pa. Uzuri wa nchi hii tuna sera ya siasa vyama vingi. Kama unavyosema wewe huwezi kusimama, basi wenzako watasimama na tutaenda kwenye uchaguzi na Watanzania watafanya maamuzi na tutaipata serikali. Serikali ndiyo msingi wa mambo yote. Bila serikali hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwenye hili la uchaguzi tuhakikishe kwa namna yote inavyowezekana tunatengeneza serikali ili ijisimamie mustakabali wa Watanzania katika mahitaji na matarajio walionayo kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Sikatai kwamba mna mapungufu, yapo, lakini katika nyakati kama hizi za